Karibu tena kupitia YouTube channel yetu. Tunakuomba usubscribe, like na kucomment pia. Leo tunataka tujiulize kuhusu kwa nini mji wa Jerusalem ni mji mtakatifu kwa Waislamu, Wakristo na Wayahudi. Ni kwa nini? Baadhi ya maeneo matakatifu kidini duniani yapo katika mji wa zamani wa Jerusalem. Dome of the Rock, Msikiti wa Al-Aqsa, Hekalu la Mlimani na ukuta wa magharibi wa dini ya Wayahudi na kaburi takatifu wa dini ya Wakristo. Na pia unatambulika kuwa mji mtakatifu zaidi wa Wayahudi na Wakristo na ni mji mkuu mtakatifu wa Waislamu. Wakristo wana maeneo mawili kwa sababu Warmenia pia ni Wakristo na ujirani wao ukiwa ni mdogo zaidi kati ya maeneo hayo manne. Ni moja ya kituo cha zamani zaidi cha Armenia duniani. Ni wa aina yake kwa sababu jamii hiyo imehifadhi utamaduni wake ndani ya hekalu na moja ni kanisa. Ndani ya mji huo wa zamani ni kanisa la Mtakatifu Sepulchre, mojawapo ya maeneo takatifu ya Wakristo duniani. Lipo katika eneo ambalo historia yake inamhusisha Yesu Kristo, kifo chake, kusulubiwa kwake na kufufuka kwake. Kulingana na tamaduni za Wakristo, Yesu alisulubiwa hapo katika eneo la Golgotha ama Mlima Kalvari, na kaburi lake lipo hapo na ndipo eneo alipofufuka. Kanisa hilo linasimamiwa na wawakilishi wa makanisa tofauti ya Kikristo, hususan kanisa la Orthodox la Ugiriki, kanisa Catholic la Franciscan Friars na kanisa la Armenia Patriarch. Lakini kanisa la Ethiopia la Coptic na kanisa la Syria pia yanahusishwa. Ni eneo moja linalotembelewa sana na mamilioni ya wahujaji wa Kristo kote duniani ambao hutembelea kaburi la Yesu na kuomba katika eneo hilo. Lakini pili, msikiti. Msikiti wa Al-Aqsa ndio mkubwa kati ya maeneo matakatifu yaliyopo katika mji huo, katika eneo linalojulikana kama Haram al-Sharif. Msikiti huo ndio eneo la tatu takatifu kwa ukubwa na husimamiwa na ufadhili wa fedha unaojulikana kama wakfu. Waislamu wanaamini kwamba Mtume Muhammad alisafiri kuelekea eneo hilo kutoka Mecca wakati wa safari ya usiku na kuombea roho za mitume wote. Hatua chache kidogo, The Dome of the Rock linamiliki jiwe ambalo Mtume Muhammad alienda mbinguni. Waislamu hutembelea eneo hilo takatifu kila mwaka. Lakini kila Ijumaa wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, mamia ya maelfu ya Waislamu huenda katika eneo hilo kufanya ibada. Na tatu, ukuta. Eneo hilo linamiliki Kotel ama ukuta unaolia, mojawapo ya milima iliyosalia ya mlima Moria. Ndani ya hekalu hilo ni eneo takatifu la mtakatifu la matakatifu ya Wayahudi. Wayahudi wanaamini kwamba eneo hilo ndiyo eneo la jiwe la msingi ambapo dunia iliundwa na ni eneo ambalo Mtume Abraham alitaka kumchinja mwanawe Isaac. Wayahudi wengi wanaamini kwamba The Dome of the Rock ndiyo eneo la maeneo yote matakatifu. Hii leo ukuta huo unaolia ndio ulio karibu zaidi kwa Wayahudi kufanya ibada.
Unaongozwa na rabi na mamilioni ya wageni hutembelea eneo hilo kila mwaka. Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kuhusu video zetu. Asante.